Haya, hii ni Micharazo Time ambayo sasa hivi unaisikiliza hapa, tuko live pia kupitia Dodoma TV. So asante kwa kila mmoja pia ambaye sasa hivi anaitazama na ambaye sasa hivi anaisikiliza. Pia yuko na track yake ambayo ina audio pamoja na video inaitwa Fujo. Bonge moja ya video, director fulani katisha sana Mnyamwezi, yuko Dar es Salaam eh?
Sasa hivi yupo Dodoma.
Director. Sasa hivi yuko Dodoma hapa. Amekuja lini Dodoma?
Yupo Dodoma. Amekuja juzi juzi.
Amekuja kwa ajili ya kushoot tena kwa maana mna project ama ni amekuja kwa ajili ya harakati zake?
Amekuja kwa ajili ya kushuti, maana kuna project ya Singeli tunatakiwa kushuti, lakini pia jana juzi tulikuwa tuna shoot nyimbo fulani hivi ya mdada mmoja hivi anaitwa Nick Summer.
Anaitwa?
Nick Summer naye ni wa Dodoma hapa hapa.
Ah, ni wa Dodoma hapa hapa. Ah, okay. Amekushirikisha wewe ama?
Hapana.
Ya.
Hapana, hajanishirikisha, ila director alivyofika tu alinipigia simu kwa sababu yule ndo mimi ni mshikaji wake sana. Alinipigia simu, bana, kuna kazi nakuja kufanya, kwa hiyo naomba tuwe pamoja. Nikamwambia haina shida. Kwa hiyo nilikuwa naye tu kwenye kumsupport katika kazi ya kushuti pale.
Oh, yes. So kumbe director pia anaijua Dodoma vizuri, yani au wewe ndo ulimuongoza kwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Anaijua. Anaijua Dodoma. Sema na kitu kingine pa si ana kazi pale State Vibe pale.
Ah, basi ndo maana.
Ni mtu yeye ni mpiga picha pale video kwenye show hizi.
Yeah.
Ya, kwa hiyo anamaliza kila kitu State Vibe ya.
Anamaliza kila kitu pale State Vibe pale. Oh yeah. Karibu sana mzee wangu.
Asante.
Unajisikiaje pale ambapo unakuwa unaona kwamba watu wanakupongeza? Ah, mwanangu umetisha, chupa ni kali. Nimeona hizo comment kwenye akaunti yako ya YouTube.
Yeah.
How do you feel?
Mimi najisikia vizuri, lakini pia tofauti na kujisikia vizuri na nategemea kutengeneza kali zaidi ya hiyo ili nisiwaboe wanaonifuata mimi nyuma. Ya, kwa hiyo nikitengeneza kibaya naamini hawatanisifia tena. Kwa hiyo nahakikisha nitengeneza kikali zaidi ya Fujo.
Yeah.
Ya.
Inakuumiza kivyovyote vile. Wasanii, kuna baadhi ya wasanii mimi nikipiga nao story wananiambia kwamba huwa wanaumiza kichwa kinoma, yani wana struggle to the maximum kuhakikisha kwamba wanafanya hit song. The same to you kwamba unawaza kinoma, yani ni kufanya hit song nafanyaje au kupambana kutoa ngoma kali. Kwako ni kazi au ni kitu rahisi?
Mziki ni kazi, na tofauti na mziki ni kazi, unahakikisha unachokifanya watu wakipokea. Kwa hiyo katika kitu ambacho nakifanya watu kukipokea, anatakiwa utengeneze kitu kikali. Kwa hiyo lazima ufikiri sana. Yaani ukiwa studio naweza nikaandika nyimbo nikarekodi, nikimaliza kurekodi ila bado kuna vitu nahisi kabisa hiki hakitapokelewa vizuri. Naweza nikamwambia producer, bana, kesho tena nitarudi.
Yeah.
Nitarudi tena kesho. Nije nisikilize tena vizuri kwanza nione je, hii inakaa kweli au la.
Yeah.
Kwa hiyo nikiona bado haijakaa vizuri lazima nirekebishe.
Yeah.
Kwa hiyo lazima niwaze sana, kwa sababu kuna watu wanafanya mziki sio peke yangu.
Kabisa.
Ya, kuna watu wanafanya mziki na wanafanya pia vizuri sana. Kwa hiyo unahakikisha unachokitengeneza wewe pia kiwe kizuri ili kisikilizwe.
Yeah.
Maana usipokuwa makini hawatasikiliza.
Kabisa.
Ya.
Mara ngapi inatokeaga upo studio na rekodi, uko na producer, mpo kwenye session and then wow, unaona hii ngoma leo, hapana, sitaki ngoma ya hivyo.
Kama mara mbili hivi kuna kazi niisha ile rekodi nikaiacha kabisa studio, sikuifuata tena. Nilirekodi ya verse ya kwanza ilikuwa sio kali, verse ya pili ikawa kali. Kuirudia verse ya kwanza iwe kali ibebe verse ya pili, yani ilichukua muda sana. Ikanifanya tu nikamwambia producer, bana, hebu hii project tuipotezee, tufanye nyingine vizuri.
Yeah, na unahisi nini ambacho kilitokea pale? Inawezekana akili pengine ilikuwa imechoka na vitu kama hivyo, au tu siku hiyo pengine haukuwa kwenye mood kabisa kiasi kwamba kusema leo nataka ni rekodi na nataka ngoma pia ikae hivi na hivi na hivi.
Na naamini ile ni sikuwa kwenye mudi nzuri, japo nilitoka mbali kwenda mpaka studio, lakini kufika pale, unajua muziki muda mwingine unataka uwe na mood.
Kabisa.
Ya, ili ufanye kitu kizuri unataka uwe na mood nzuri. Kwa hiyo nilitoka mbali mpaka kufika studio, lakini nimefika studio naamini sikuwa sawa, ndio maana sikufanya pia kitu kizuri, ndio maana nikakiacha kabisa.
Ulikuwa umeachwa au? Ulikuwa umeachwa?
Hapana.
Ni nini kilitokea?
Nahisi ni maisha tu.
Maisha tu, muda mwingine majukumu pia yanatufanya tunakuwa tunawaza sana.
Mm. Harakati.
Harakati, yani harakati unakuwa, alafu na kuna hali fulani hivi ya yani kama kimoyo kinakuja cha kukata tamaa hivi, mbona kama nafanya vitu vingi lakini bado vinakuwa haviendi. Hiki ninachokifanya na yenyewe kitaenda kweli? Kwa hiyo kuna muda unakuwa kama unakata tamaa hivi, ila baadaye unakuja unakaa unajiweka kwanza sawa, unaamini katika ulichonacho, na pia katika kufanya pia naamini ninachokifanya hiki ni sahihi kwangu, hata kama sio leo, kesho itakuwa kweli.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Ah, yeah. Mm.
Na mafanikio, unajua kuna muda mwingine mtu anakata tamaa, mbona fulani kaimba sana lakini wapi alipo bana, unaona.
Mm.
Lakini sasa mimi nikifikiria nakuja nawaza kwamba yule ni mtu fulani, lakini mimi ni PI.
Mm.
Ya, kwa hiyo kama mimi ni PI, naamini ninachokifanya ni cha PI, sio cha yule.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo cha kwangu huenda kikaa bora kikapokelewa, labda kile hakikuwa bora ndio maana hakikupokelewa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo katika ile hali ya moyo kuweka katika maamuzi ya kusema ngoja tu nipambane, mimi naamini ndio maana mpaka leo imefika niko hapa.
Mm. Yeah.
Ya.
Da, noma. Sema nimependa namna ambavyo mawazo yako ambayo uko nayo, yani mtu akikusikiliza hivi ni mawazo fulani chanya sana. Inawezekana kuna wakati pia unapitia wakati mgumu sana, lakini kuna namna tu mwenyewe unajituna kujiona kabisa, of course hichi ambacho nakifanya hata kama nisipofanikiwa sasa hivi kuna wakati nitafanikiwa. Ishaitokea ukakatishwa tamaa?
Ya.
How was it?
Nishaikatishwa tamaa, ila kukatisha tamaa kwangu ni na washikaji tu ambao nafanya kitu lakini wanaona kama vile si kitu.
Mm. Mm.
Na tofauti na hivyo ni kama kuna kipindi fulani hivi, kuna hali moja hivi ambayo ilinitokea, niliumia mpaka nikaenda studio kuandika nyimbo ambayo yani kama ingekuwa ni kwenda na kusikilizwa sehemu zingine zingine, japo sijaitoa mpaka leo, maana baadaye ifika tu nikawaza nikasema, hebu haya mambo mbona kama tu bado sana, kwa sababu kuna washikaji ambao mtaani tunaimba nao.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo ilikuwa ikifika siku za show, mimi naitwa kwenda kufanya show, washikaji hawaitwi muda mwingine.
Mm.
Umeona, maana mimi kufanya show, mimi ninafanya show za kujitolea sana. Mimi sijawahi waza nianze kumwambia mtu bana nilipe kiasi fulani kwa sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo naamini katika hali ile ya kujitolea, ipo siku kuna mtu ataniuliza bana nikupe shilingi ngapi. Ya, kwa hiyo katika ile hali washikaji wakaanza kunisema, wasanii wenzangu underground tu ambao yani
Ombolo hiyo.
wakaanza kunisema nini.
Mm.
Lakini nikakaa nikafikiria, mbona hawa hapa na mimi, sisi wote tupo katika mstari mmoja.
Yeah.
Alafu sio tu mstari mmoja, bado yani hatusikiki sana.
Mm.
Sasa hii hali hii ya kuanza kusemana semana kwa nini? Nilienda kuandika track moja hivi, niliachia tu kwenye magroup, lakini sijaiachia YouTube. Ilivyowafikia wakanifuata bana, yaani bana mambo haya yaishe bana, sisi bado wasanii wachanga sana.
Mm.
Nikamwambia lakini mimi nilikuwa siwajibu kwa midomo kama nyinyi mlivyokuwa mnasema. Mimi niliamua nikaandika ili ujumbe wenu wafikie.
Mm. Yeah.
Kama tumerudi kuwa watu ambao tunatakiwa tutengeneze kitu ambacho kesho na kesho kutwa kiwe kikubwa, tutakuja tutaangaliana mbele huko.
Kabisa.
Ya, kama makelele yatakuja kuwa huko mbele, lakini kwa sasa hivi sisi bado sana.
Mm.
Kwa ile hali yani walitengeneza mazingira mimi nikate tamaa.
Yeah. Mm.
Umeona, lakini sikukata tamaa pia.
Yeah. Oh yeah.
Ya.
Ikitokea hali kama hiyo, najua mara nyingi sana imekuwa ikiwakuta watu wengi, lakini hata wasanii pia hii kitu imekuwa ikiwakuta sana. Kuna wakati inawezekana pengine unaona kama unafanya vitu ni kama haviendi, unatoa ngoma unapambana kinoma, lakini unaona kama ngoma haziendi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kimbilio lako kubwa inakuwa ni nini? Inawezekana pengine kuna therapist ambaye upo naye au ambaye unamfahamu anakushauri kwa ajili ya kuambia bana, hii ni hali ya kawaida kabisa, au ni nani ambaye amekuwa karibu yako, au ni nini ambacho wewe unafanya ikikukuta hali kama hiyo?
Kiukweli kwa upande wangu mimi wazazi wangu hawajawahi kunitupa katika swala la kunishauri kuhusu muziki. Japo mwanzo walikuwa hawapendi, lakini kuna hali tu fulani hivi imefika. Babangu mimi nikitoa nyimbo, yani nikiandika nyimbo nikarekodi, nikichukua audio nampelekea mama anasikiliza, nampelekea baba anaisikiliza pia.
Mm. Kabisa. Yeah.
Ananiambia hii kazi mwanangu endelea kufanya.
Mm.
Na ikitokea kuna hali fulani hivi naona kabisa mbona mambo kama vile hayaendi, namwambia kabisa mzee bana, kuna hali fulani mimi sielewi.
Mm.
Ananiambia mwanangu, kwenye mafanikio hayaji hivi hivi. Ukiona kuna shida zinakuja ujue mbele kuna mafanikio. Kwa hiyo pambana, vuka hiyo hali.
Mbele kuna mafanikio.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mimi mzazi wangu, mimi mzee wangu, mama wangu ni watu ambao hawanipingi katika swala la sanaa yangu.
Yeah.
Ya.
Unahisi kwa nini mwanzoni ulianza kama kukataa hivi?
Nahisi kwa sababu ya shule. Nahisi kwa sababu ya shule, kwa sababu mzee alipambana kunipeleka VETA, kunipeleka shule, lakini mimi nikawa napenda sana muziki.
Oh. Mm. Na VETA ulienda?
Na VETA
Ilikuwa chuo gani VETA hivi?
nilienda VETA za mtaani tu hizi, VETA za mtaani tu hizi ya kutengeneza tengeneza magari, pikipiki.
Ah.
Lakini baadaye nikakaa nikafikiria, nikasema kabisa mimi bana, mimi focus yangu sio hiki kitu.
Mm.
Ya, nikamwambia tu mzee, bana mzee, mimi focus yangu mimi sio hiki kitu.
Ah. Mm.
Utapoteza tu hela afu utanilaumu.
So kuna wakati kama ulikuwa unamwambia mzee ndani yeye hataki kuelewa kabisa.
Like, alikuwa haelewi.
Yeah.
Na mzee alikuwa anaamini kabisa katika ile hali ambayo mimi yani katika vile vitu ambavyo alikuwa ananionyesha, bana wewe ukiwa fundi gereji, sijui ukiwa unatengeneza pikipiki, magari utafanikiwa. Lakini bado mimi nilimwambia bana mzee, mimi naamini mziki utanisaidia sana.
Mm.
Kwa hiyo kama unaweza ukanishika mkono kwenye mziki naomba unishike.
Yeah. Mm.
Akanikataa kabisa, akasema bana kama mziki bana pambana mwenyewe.
Yeah.
Lakini baadaye sasa baada ya kuanza kutoa nyimbo, natoa video, natoa nyimbo, natoa video, alivyoona baadhi ya video yeye mwenyewe akaona kabisa mwanangu kumbe anapambana, kwa hiyo haina haja, kwa tu nimsaidie.
Mm. Anapambana. Oh yeah.
Yeah.
Haya, hii ni Micharazo Time na time yetu inazidi kukata hapa. Mimi naitwa Benibeti, niko na PI, lakini pia tuko live kupitia Dodoma TV. Kwa hiyo sasa hivi unaitazama kupitia Star Times channel namba 113, Dodoma Cable 102, Maneno Cable namba 18, kote inakuwa ni unyama sana. Ngoma yako imetoka mwezi mmoja uliopita, si ndio?
Yeah.
So far mapokezi imekuridhisha kivyovyote vile?
Mapokezi bado hajaniridhisha sana.
Mm.
Maana hata hivyo na nilikuwa natamani kama ingefika ingezidi kidogo viewers niachie nyimbo nyingine, kwa sababu kuna nyimbo ya Singeli, kuna nyimbo zingine zipo kama 5 hivi sijaachia. Kwa hiyo nilikuwa natamani isogee ili niziachie hizi zingine.
Eh. Mm.
Ila ikifikia hatua fulani hivi nitaachia ili zibebane.
Yeah.
Ya, kwamba mtu akiingia kuangalia nyimbo hii ataangalia na ya juu kwamba bana hii ya juu kumbe na yenyewe ni kali, kwa hiyo zitabebana kwa staili hiyo.
Mm. Ah, yeah.
Yeah.